Of course baada ya mechi kiisha alinifuata Kibwana Shomari alinifuata akaniambia, akaniconsole kwa kuniambia kwamba it happens na inatokea, sababu ni timu kubwa na ishatokea nimekosa nafasi, watu wataniattack, watu watasema wanachotaka kusema. Kikubwa ni lose focus. Alinifuata Kibwana Shomari, Muda, Maxi alinitafuta sababu wanajua wao washakuwa washapitia vipindi kama hivyo, so waliniconsole. Mwisho siku nilipigiwa simu na bosi mwenyewe engineer, alinitafuta na akaniambia so
Nini umejifunza kutokana na moment ile?
No, ni mpira, vinatokea vitu vya mpira. Watu wameona kile, lakini hawajaona kama mimi ndo nilisababisha goli la kwanza tukapata. Watu hawajaliona, wameona kama nimekuwa. So ni moments za mpira inatokea. Inawezekana siku nyingine nikapata nafasi kama ile nitafunga. Lakini kikubwa nimejifunza, unaelewa, sababu lazima ukosee. Mchezo wa mpira lazima ukosee, ujifunze, ukosee ili uzidi kuwa bora kila siku.
Pengine labda utofauti wa mazoezi ambao ulikuwa ukipata kule ulikotoka na hapa Yanga, namna mnavyoyapokea na namna mnavyosimamiwa ratiba zenu, kuna challenge yote ambayo unaipata?
Hapana, hapana, sipati challenge yote sababu kwanza mimi nimecheza mpira nje kabla ya kucheza Tanzania. Sababu watu wengi wameanza kunijua nipo TRA. Hawajui maisha yangu nje na TRA nilikuwa. Kwa nishakuwa kwenye professional club na nilichokuta nje na nimekuta Young African, hamna tofauti yote.
Mwanengo amepata nafasi ya kucheza kwa asilimia kubwa baada ya wale wachezaji kama Depo pamoja na Dube kuwa injured. Pengine nini ambacho watu watarajia kukiona kwa Mwanengo baada ya hao wachezaji kurejea?
Baada ya wachezaji kurejea. Of course ni watu ambao mimi mwenyewe najifunza kutoka kwao, napenda kuwaona wakicheza, na enjoy kuwaona wakicheza. Na kikubwa ni kwamba I will just do my best kwa kwenye watu 22.